Ili liwape neema wanaosikia. Haleluya. Ndani ya kinywa cha mwanadamu ni kama vile mashine gani. Haleluya. Kuna vitu vizuri, lakini pia kuna vitu vilivyo vibaya. Haleluya. Lakini sisi tumeaswa na neno la Mungu kwamba kama unataka kusema neno, hakikisha ya kwamba neno hilo linalotoka kwenye kinywa chako si neno la kujeruhi. Amen. Sio la kejeli, sio la kumkwaza mtu, sio la kumfanya mtu ajisikie vibaya. Manake ndani ya kinywa kuna mauaji, ndani ya kinywa kuna makwazo, ndani ya vinywa kuna namna ambavyo unaweza ukafika mahali yule anayesafiri akaacha safari yake, akaacha safari. Sasa tumeaswa siku ya leo kwamba maneno ya vinywa vyetu yanayotoa katika vinywa vyetu tuhakikishe ya kwamba ni maneno yanayomfaa kila muhitaji, maneno ambayo hata ukizungumza yanamfanya mtu aendelee ama asonge mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini leo kuna laana za aina mbalimbali katika watu wenye vinywa? Wanaweza wakafika mahali akatamka neno ambalo likafika mahali likamvunja mtu moyo hata akagive up kwenye safari ya kwake. Tunaona siku ya leo kwamba kama unataka kusema jambo, kabla ya kusema hakikisha kwamba linamfaa yule ambao unamsemea. Hakikisha kwamba linamjenga yule mtu ambaye unazungumza naye. Kama halimjengi, unaruhusiwa na Mungu kwamba ufumbe kinywa chako mapema. Kwa nini? Katika kule kusema maneno anayozungumza, kama likifika mahali likaleta makwazo kwa mtu wa pili, kwako kuna ole. Haleluya. Kuna ole. Unless basi ni mtu anayeonya, lakini pia kama anaonya pia awe na katika hekima. Mungu apewe sifa. Watu wengi wamefika mahali wameua watu wengine kwa sababu ya maneno tu. Watu wengi wamefika mahali wamefanya hata kazi shughuli zingine zikatahayari kwa sababu ya maneno ya kinywa tu. Amejisikia tu akazungumza. Maanake uovu umemjaa katika moyo wake kiasi kwamba moyo wake unatema mambo mabaya. Kanisa la Mungu, kabla ya kuzungumza lazima hilo neno kwanza ulipime binafsi, linamfaa muhitaji. Haleluya. Litamjenga muhitaji, litamfanya asonge mbele, litamfanya ili kusudi awe na hamu tena ya kusonga mbele. Lakini kama umepewa kinywa, unajua ukiona saa nyingine mtu anapata kensa ya koo, sijui kensa ya ulimi, sijui unasikia ndani ya mdomo wake meno yameondoka, unasikia saa zingine pia katika ulimi wake una fungus. Ni yale yanayoyazungumza ndio Mungu anajaribu kufika mahali kumpa discipline. Kwa nini mtu apate labda na kensa ya koo? Kwa nini mtu afike mahali katika kinywa chake ifike mahali apate diseases ambazo sio sahihi? Ni kwa sababu amezoea ama ametumia kile kinywa vibaya katika hali ya kuinterrupt watu. Mungu amekupa kinywa. Wako watu ambao, ndugu zangu, hawana sauti. Wako watu ambao wakitaka kuzungumza hawawezi kuongea kwa sababu organism ya masuala ya kuzungumza haipo. Mungu ameamua kuiondoa wakati mwingine. You know why? Haupimi neno la kuzungumza mbele ya mtu. Yaani wewe ukichafukwa tu umelitema. Unajua, unaamua tu unapoweza kuamua wewe, unaamua tu kulizungumza. Mpaka umefika mahali umekubumu, mpaka watumishi wa Mungu unaongea unawafananisha na wewe. Mtumishi wa Mungu hafanani na wewe no matter hata una pesa. Never, huwezi fikia hata siku moja. Ana mafuta ambayo ni tofauti. Hata kama unamwona jinsi unavyomuona kwa sababu mmecheza mpira na yeye pamoja naye, au labda amepiga mkono pamoja na yeye, haijalishi, ana mafuta tu. Ndio maana Jonathan alipojua kwamba yeye ni prince katika ufalme wa nyumbani kwao chini ya baba yake, alipoona aliyepakwa mafuta, kwa hekima Jonathan alipisha mafuta hayo. Alijua kwamba huyu Ni masihi wa Bwana, lazima ni sababu ana mkataba na Bwana. Haleluya. Usikubali tu kuzungumza, si tu kwa mtumishi wa Mungu, kwa mtu aina yoyote. Kinywa chako ni mashine gani? Inaweza ikatoa sumu hapa, ikatoa harufu kuliko kijambo cha fisi. Inaweza ikatoa harufu mbaya zaidi na ukafikia mahali pagumu zaidi. Nasikia asubuhi leo nikuonye kwamba acha kutumia ulimi wako vibaya. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima upige gharama ya yale ambayo unazungumza kwanza. Tena kwenye maandiko kidogo, hii ni nukuu ya asubuhi. Haleluya. Haleluya tena. Zaburi ya 78.
Zaburi 78 mstari wa 5 unasema, maana alikaza ushuhuda katika Yakobo,
Maana alikaza ushuhuda katika Yakobo,
na sheria aliiweka katika
na sheria aliiweka katika Israeli,
aliyowaamuru baba
aliyowaamuru baba zetu awajuze wana wao.
awajulishe wana wao.
Toka zamani aliwadiscipline vinywa vyao wasizungumze nje na sheria ama nje na mapenzi ya Mungu. Mtu anayeharibu mioyo ya watu wengine yule ambaye anazungumza nje na mapenzi ya nani? Mapenzi ya Mungu. Lakini kama akizungumza ndani ya mapenzi ya Mungu, Julius tayari amefanya mambo ambayo ni mema. Bwana Yesu apewe sifa. Mithali 10. Changamka haraka. Hujafungua mpaka sasa. Kwa 10 au 31 mpaka 32.
Kinywa cha mwenye hutoa
Cha mwenye haki hutoa hekima.
bali
Kinywa cha mwenye haki hutoa nini?
hekima, bali ulimi wa
Hekima, ehe. Bali ulimi wa ukaidi utakatiliwa mbali.
utakatiliwa mbali.
Kwa hiyo mtu mwenye hekima kabla hajazungumza anaongea maneno matamu, anaongea maneno ya kujenga, anaongea maneno yenye nguvu. Tuende mbele.
Midomo
Midomo ya mwenye haki.
huyajua yatakayokubaliwa,
Ngoja kidogo bwana. Ngoja kidogo, nasoma mambo sana hapa. Midomo ya mwenye haki kabla hajaongea anajua kwamba hili ni zuri, pia nipata mimi pia. Lakini mdomo wa mpumbavu hata yale ambayo hayamfai yeye anazungumza. Kwa mtu mwenye haki ambaye anamwabudu Mungu, kabla hajazungumza jambo anajua neno hili linafaa hata kwangu. Amina. Kiasi kwamba unajua iko hivi, tunasema hivi, kabla ya kuzungumza jambo jipimishie kwanza. Umeelewa point hapo? Nasema mtaji hapo. Kabla hujaongea jambo jipimishie kwanza, jitamkie wewe kwanza. Baada ya kujitamkia, kama unabarikiwa, tamkia mtu mwingine. Nani anafanyaga hivi? Maana yake hakuna hekima wala hakuna maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kama mtu amekosea, ona kama wewe ndio ule mkosefu, jitamkie kwanza kama mkosefu. Baada ya hapo, kama ni jema, mtamkie mtu mwingine.
bali kinywa chao wasio haki
Kinywa chao wasio haki unena ukaidi.
hunena ukaidi.
Yaani maana yake hajali. Ufe, uumie, uache kuimba, uache kina mama, uache nani, pote ya pote, anakuua to the hell, uende popote pale. Mungu awe msaada kwetu. Na hao watu ndio maagent wa kuzimu. Usitafute maagent wa kuzimu. Unajua agent wa kuzimu hajavaa mapembe. Ni mtu ambaye anazungumza kitu ambacho hata yeye mwenyewe angejizungumzia mwenyewe ili singemfaa. Bwana analionya kanisa asubuhi ya leo ya kwamba maneno yenu yakolee munyu, yale yasiyofaa msiwasemee watu. Kama ukiona neno hili la mauaji usitamke, haijalishi uko kwenye emotional ya namna gani. Lazima ulinde attitude ya kwako, tabia ya kwako katika hali ya kutokuzungumza maneno ambayo hayafai kwa mhitaji, hata kwa mwanao. Jipimishie kwanza. Na umuita mbwa, ingekuwa unaambiwa mbwa ungejisikia. Jipimishie kwanza. Halafu hata tabia kujifananisha na mtu mwingine, maana yake wewe you are very unique, wewe ni mtu tofauti.
Viganja vyako vya mkono, ile print of your mark ya mikono yako hailingani wala haifanani na mtu yeyote. Wewe ni mtu wa kipekee, usijifananishe. Kwamba unapozungumza alafu maneno mabaya inaharibu tabia njema. Haleluya. Mtu akiongea ovyo ameshusha heshima yake. Lakini maneno ya busara inamuinua mtu kwenye hadhi ya heshima. Ukiongea ovyo unakuwa mtu ovyo. Ukiongea kwa heshima unakuwa mtu wa heshima. Oh, haleluya. Wangapi wananipata hapo? Mithali 15 mstari wa 4. Hii ni nukuu ya asubuhi. Ulimi safi ni mti wa uzima. Narudia tena. Ulimi safi ni mti wa uzima, bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Narudia tena. Bwana Yesu apewe sifa. Ulimi, haleluya, safi ni mti wa uzima, bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Kwa hiyo mtu akiongea vizuri ni kama unavyotizama mchungwa uliomea na kuleta matunda mazuri. Mtu anapoongea ovyo ni kama unaangalia ndimu. Oh, haleluya. Kwa hiyo linda heshima yako katika kule kuongea vyema. Huenda pia mtu akakosea mbele zako, lazima uwe na staha ya maneno japo uko mbele ya mkosefu. Oh, haleluya. Mungu anataka asubuhi ya leo ukarekebishe ndimi zako, maanake magonjwa ya kansa, magonjwa ya fungus, magonjwa ya aina mbalimbali ya vinywa vinakwenda kuwatokea wengi, hasa wale wasio makini. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kule kazini kwako, wale walio chini yako unaongeaje nao? Kule kwenye ufundi, na wenzako na wahitaji. Kule unapokaa pale kwenye ofisi yako, wale ambao wako chini yako unawahitaji huwa. Hapo kanisani, wale ambao unatumika nao huwa unawahitaji. Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi hajafika ibadani, si mtu wa kusemewa vibaya, ni mtu wa kusemewa vizuri. Amina. Sio kwa kumpaka mafuta kwa mgongo wa chupa, hapana. Haujui yale yanayomsibu mpaka asifike. Kwa hiyo bado anahitaji maneno ya faraja, maneno ya uzima, maneno yenye nguvu. Kristo Yesu awe msaada kwetu. Oh, haleluya. Mstari wa 7 unasema hivi: midomo ya mwenye haki hueneza maarifa, bali moyo wa mpumbavu haufanyi hivyo. Haleluya. Midomo ya mwenye haki hueneza maarifa, bali moyo wa mpumbavu hueneza upumbavu wa kwake. Haleluya. Think before you oversay. Fikiri kabla ya kusema. Acha kuongea ovyo. Acha kuongea kihuni, mwana wa Mungu. Acha kuongea mizaha. Sio kwa sababu mpaka Mungu kwa hasira zako basi unafika mahali unazungumzia, unaongea tunavyotaka kuongea. Kwa mteule haifai, haikufai wewe. Midomo ya mwenye haki husambaza maarifa. Kama umemkosea namna gani, ushangaa unaongeleshwa kwa maarifa. Amina. Lakini midomo ya moyo uliojaa upumbavu unatawanya upumbavu. Katika nukuu ya siku ya leo, natamani sana uwe ni mtu kabla hujazungumza usiongee by emotional situation, kulingana na mazingira ya asili unayo, kulingana na hali ya ngumu unayopitia. Mtu mwenye hekima huwa ananyamaza kimya. Haleluya. Mtu akiona kwamba ni mtu ni maraurau huwa lake ananyamaza kimya. Mtu akiona mtu anakosea kosea huwa ananyamaza kimya. Kunyamaza kimya ni jibu la hali ya maisha ya kwako, lakini pia ule mkosefu. Unajua usimuone mtu kama ni mtu mjinga sana, anaona anafanya hivyo alafu amenyamaza kimya. Kunyamaza kimya ni hekima. Hajaitwa.
Ili agombane na wewe kila wakati, la hasha. Kama huwezi kukuta moyo wa pasta ukiwa na chuki hata siku moja, huwezi kukuta hata ufanye madudu gani. Hapana, hakuitwa kwa namna hiyo. Huruhusiwi kufika mahali kuzungumza tu. Kinywa chako ni AKA nini? Ni 43?
47.
47. Yaani maana yake ni silaha ambayo inatoa risasi 47. Mungu apewe sifa. Watu wengine ambao wameumbiwa na kuzimu AKA 47. Yaani akiongea hapa ni kama risasi. Kwa hiyo ukienda kwa unajihami kwamba sisi atakuwa anatoa kitu gani, kwamba gani leo. Kwa maana unaona wewe ukimwendea unasema Mungu wangu leo sio nasema kitu gani. Shikamoo. Unaanza kujiandaa. Kwa nini? Amekuwa mjumbe wa kuzimu. Amekuwa akiongea ovyo. Huruhusi kuongea ovyo. Huruhusi kuongea kwa mtu mkosaji ovyo. Hata kama unajua kwamba amekosea, bado nishakwambia kwamba kitabu ina kurasa nyingi. Ikichanwa kurasa moja haijalishi bado ni nini? Ni kitabu. Amina. Ni kitabu hicho, bado kina hadhi ya kitabu. Hata ukiondoa topiki moja kwenye topiki 100, bado pia ni nini? Ni kitabu. So unapoenda mbele zake, ongea kwa adabu no matter what. Unajua ni mkosefu.
Amen.
Zungumza kwa adabu. Zungumza kwa heshima.
Amen.
Amekosea kazini, usimwambie wewe nyumbu njoo hapa. Hakuna nyumba hapo, sio pori hapo. Sio nini? Hapo si kuna Ngorongoro hilo. Mwambie please come in. Mwanangu umefanya hiki na hiki, usije kuangalia hilo swali. Hata naye pia ana kwamba ameheshimiwa, alafu atapata idea ya kutokosea tena. Mungu asifiwe sana. Unajua unakuwa mtu mwovu, mwovu, mwovu mpaka unakuwa Mungu wa maisha yako mwenyewe. Lazima sasa tuangalie kwamba neno lisilomfaa mtu usitoe kinywani mwako. Hakikisha kwamba yale unayatoa wewe yanamfaa mhitaji. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Weka mkono wako wa kuume juu. Baba, nasema asante kwa nukuu hii Bwana ya siku ya leo. Ee Mfalme mtukufu, Mungu mwenye nguvu. Bwana Yesu, najua ya kwa Mungu nukuu hii umejenga juu ya msingi wa ujumbe uliyempa mtumishi na mpako wa mafuta wako Bwana. Na kusihi baraka zako zilizokuu zikaonekane. Bwana, ukapate kwenda kuthibitika ukifanya mambo makubwa ndani ya kanisa lako. Tangu leo tuondolee kila namna ya upumbavu katika vinywa na mioyo, mfalme wa amani. Tusaidie mfalme mtukufu katika ndimi zetu, tutamke mambo makubwa ya ajabu ya baraka. Natangaza uzima, natangaza ukombozi, natangaza kufunguliwa, natangaza kuinuliwa kwako tangu sasa. Bwana akubadilishie ndimi, akusuuzie ndimi, akutakasie ndimi zako. Bwana aurekebishe moyo wa kwako. Bwana akupe nguvu nyingine iliyo kuu ya kusonga mbele kwa maneno yako. Baba, asante kwa neema yako na kwa nguvu zako. Kwa jina la